Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Kama uko karibu na channel yetu, basi bila shaka utakuwa umekutana na hii issue tulishaizungumzia. Ni msiba ambao umewagusa watu wengi sana. Ni msiba wa kijana aliyekuwa kijana wa Masoud Kipanya, mmoja kati ya waandishi wa habari na mtu maarufu kabisa katika kategori ya uchoraji wa katuni katika magazine, majarida tofauti tofauti na pia vile vile magazetini. Namzungumzia Masoud Kipanya ambaye pia alishawahi kuwa executive producer kama sikosei wa kipindi cha Maisha Plus. Hapo ndipo alipopata umaarufu zaidi. So Masoud bwana ni kwamba alikuwa na kijana wake anafahamika kwa jina la Malcolm, na bila shaka alikuwa amempa jina hilo kutoka kwa moja kati ya wanaharakati wa maarufu sana duniani Malcolm X. So ukiachana hayo yote ni kwamba kijana Malcolm amepoteza uhai wake siku ya jana, na alikuwa akisumbuliwa na tatizo ambalo lilikuwa likimsumbua kwa muda mrefu linalofahamika kwa jina la muscular dystrophy, ambayo ni tatizo la misuli, ambapo watu wengi sana kwa kitaalamu wanadai kwamba kwa iwapo wa vijana wengi sana wanapataga bahati wenye matatizo kama haya huwaga wanapata bahati ya kuvuka miaka 20, lakini wengi wao huwaga hawasurvive kabla ya huwaga hawasurvive mpaka wafike zaidi ya miaka hiyo 20. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba Malcolm amepoteza uhai siku ya jana kutokana na matatizo hayo, na nimekuelezea kiundani zaidi katika video iliyopita. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba siku ya leo imekumbukwa tu kwamba kijana Malcolm alikuwa ni mtu mcheshi sana kama alivyoelezea sifa zake katika video iliyopita kwamba alikuwa ni mcheshi na alikuwa yuko positive na alikuwa ni mtu ambaye anapenda pia mziki, kwa sababu kama unakumbuka vizuri Diamond Platnumz alivyotoa albamu yake Boy from Tandale alikwenda pia kumpelekea Malcolm kama zawadi na Malcolm alifurahi sana. Lakini pia vile vile Malcolm alikuwa na urafiki wa karibu mno kati yake yeye na ALIKIBA. ALIKIBA alikuwa ni rafiki yake, tunasema kwamba ALIKIBA alikuwa ni mshikaji wake wa karibu sana. ALIKIBA alikuwa anamtembelea mara kwa mara, na pia vile vile walikuwa wana share moment, walikuwa wanapenda sana kuimba pamoja kama ile nyimbo ya Cinderella. Alikuwa Malcolm anaipenda na walikuwa wameshawahi kuimba live pale pale akiwa kitandani, Malcolm pamoja na ALIKIBA. Sasa ALIKIBA siku ya jana alisha introduce, alisema kwamba anataka kutoa kazi yake leo, siku ya leo, yani leo majira ya leo yani tarehe 20 na tarehe 29. Siku ya leo tarehe 29 mwezi huu hapa wa 7, ALIKIBA alitangaza kwamba anatoa kazi yake. Ni wimbo ambao unafahamika kwa jina la Jealous ambao amefanya na Maya Kun ambaye ni msanii kutoka Nigeria ambaye yuko katika lebo ya Davido. Sasa ALIKIBA bwana aliahidi kwamba anatoa ngoma hiyo leo, lakini imeshindikana, amegairi na anatoa siku ya kesho. Sasa watu wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti. Mwanzoni kabisa kuna baadhi ya watu walidai kwamba ALIKIBA ameacha kutoa ngoma yake siku ya leo kutokana na issue nzima ya kwamba Diamond Platnumz ameshaachia kazi yake leo, ambayo ngoma yake ni ya iyo, ambayo ile hiyo video ya Diamond Platnumz akiwa ameshirikisha vocalisti Mapara Ntoshi Gazi na Mapara Jazz, ni kwamba imetoka leo video, lakini ALIKIBA ameposti kwamba kwa leo hatotoa tena ile video yake, na watu wakadhania kwamba ALIKIBA hajatoa kwa sababu ya kwamba Diamond ameshatoa video yake leo, lakini ALIKIBA ametoa sababu ya kutokutoa kazi yake ya Jealous video leo ni kwa sababu ya kifo cha rafiki yake kipenzi Malcolm ambaye ni mtoto wa Masoud Kipanya. So ALIKIBA kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweka posti ambayo inasomeka hivi: "Owing to the unfortunate demise of my dear friend Malcolm Ali Masoud, I have to decide to postpone to the release of the music video for Jealous until saa 5 am on Friday 30th of July." Yani ni kwamba ALIKIBA kutokana na msiba au majonzi alionayo kutokana na kifo cha rafiki yake kipenzi Malcolm Ali Masoud, ameamua kugairisha kutoa music video yake ya Jealous mpaka saa 5 mchana siku ya Ijumaa tarehe 30 Julai, yani siku ya kesho ndiyo ngoma hiyo itatoka majira ya saa 5 asubuhi. So hayo yalikuwa ni maamuzi ambayo ameyafanya ALIKIBA, ambapo ni kitu ambacho kiukweli Kimevutia watu wengi sana. Watu wengi sana wamependa hiyo issue na ni moja kati ya habari ambazo sasa hivi kila unapopita unakutana nazo kwamba ni kitu cha busara mno, yani ni kitu cha busara kupitiliza kwake ALIKIBA kumpa heshima Malcolm mpaka ameamua kwamba kutoa ngoma yake siku ya leo mpaka siku ya kesho. Kwa hiyo ni kwamba amepostpone, leo hawezi kutoa ile ngoma kwa sababu ya msiba huo. Kwa hiyo obviously ALIKIBA atashiriki katika mazishi ya Malcolm na hivyo hajaona kwamba kuna sababu ya yoyote ile yeye kuachia ngoma watu wafurahi wakati yeye ana majonzi ya msiba wa rafiki yake huyo. Kama nilivyokuelezea kwamba ALIKIBA alikuwa ni mmoja kati ya watu wa karibu sana wa Malcolm, na Malcolm alikuwa anapenda sana ku spend time na ALIKIBA pale wanapopata hiyo moment. ALIKIBA alikuwa anaenda kumuona na kuimba na vitu vingine kama hivyo, ilikuwa inampa faraja sana Malcolm. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na habari hizi bwana zimesambaa kila sehemu. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba msanii ALIKIBA ametangaza kuahirisha kuachia video yake mpya ya wimbo wa Jealous aliyomshirikisha msanii Maya Kun leo Alhamisi kupisha msiba wa mtoto wa mtangazaji Masudi Kipanya anayefahamika kwa jina la Malcolm, ambaye alikuwa rafiki yake na shabiki yake wa mziki wake. Kiba kupitia ukurasa wake wa Twitter ameeleza kuwa ataachia video ya wimbo huo kesho siku ya Ijumaa saa 5 asubuhi. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen. Kwa sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna lillahi rajiun. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen na ni kitu ambacho kimevutia watu wengi sana. Naweza nikakusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimewekwa na baadhi ya watu kufuatia kitendo hicho ambacho ameamua kukifanya ALIKIBA. Watu wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Jack Boy Msafi. Huyu yeye Jack Boy Msafi ameandika kwamba amemkimbia Mondi huyo. Kuna mtu amesema kwa huyu anaitwa Baptist Tanas amesema kwamba bwana, jambo zuri mtu alimnyosha mtu ulimuonyesha mapenzi akiwa hai, lazima umpe heshima na upendo akitangulia mbele ya haki. So huyu ni kitu ambacho amekipenda sana, ameamua aandike hivyo. Kuna mtu amesema kwamba huyu anaitwa Good Luck Mula amesema kwamba ukisoma comment utaona ulimbukeni wa watu wengi kwenye mitandao ya kijamii, ama kweli hakuna soko inayokosa mwenda wazimu. Hidaya Johnson amesema kwamba bwana, nilijua tu atakimbia. Mtu mwingine hapa anaitwa Stroking 250 amesema kwamba bwana, muongo huyo, anaogopa kisingizio ni Malcolm. Anamuogopa Diamond, kisingizio ni Malcolm. Kuna mtu hapa anaitwa Kibweri Sekondari amesema kwamba hiyo impact. So watu wamekuja kuweka maoni yao tofauti tofauti, lakini na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza kuweka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.